Tunasikika mpaka Burundi, huwezi kuamini. Tunapasua mpaka Burundi. Anayetujuza ni Nduwimana Rashidi, yeye anapatikana Burundi. Rashidi Jacobo Nduwimana kutoka Burundi, yeye anapatikana mitaa ya Kankunzo Mishiha, Burundi, pale Bujumbura.
Simenya Mvuliwa.
Anasema nafurahi kuzisikiliza nyimbo za Kisukuma zilizowekewa maneno ya Kiswahili, tunaburudika Bujumbura.
Baba bebele kakolelo mupaleo.
Shabani Malima, Ilala, Dar es Salaam, anasema anatusikiliza vizuri sana. Anakwenda kwa jina la Shabani Malima, yuko Dar es Salaam maeneo ya Ilala pale. Anasema anafurahi sana kuzisikiliza nyimbo za Kisukuma zilizotafasiriwa kwa maneno ya Kiswahili. Shabani Malima kutoka Ilala, Dar es Salaam.
Baba bebele kakolelo mupaleo.
Anasema anaitwa Kurwa kutoka Pwani jijini Dar es Salaam. Anasema anatusikiliza vizuri.
Baba bebele kakolelo mupaleo.
Rajabu Masanja kutoka Kahama mjini anasema yuko pamoja na sisi maeneo ya Bulige pale, anasikika vizuri sana.
Baba bebele kakolelo mupaleo. Mayu bebele kakolelo mupaleo.
Bwana, nidondoshee komenti yako popote pale ulipo na mimi nitakusogeza kwenye ngoma. Wadau wetu ni wengi sana sana, lakini tutakuwa tunaendelea kuwasiliana wakati tunaendelea kwenye mvua. Karibu sana popote pale ulipo. Itemo Itemo ndio jina langu, na hapa tunakwenda kuiangazia hii ngoma inayokwenda kwa jina la Mungu Imegongwa na Bahati Bugarama mwaka 2025. Bila kupoteza time, twende nayo.
Simoni Danger.
Mapigo Shente.
Naam, kama ambavyo umesikia hapo, jingo ni ya Simoni Danger, Mapigo Shente. Hapo ndipo amekwenda kuirekodia hii ngoma Bahati Bugarama, na kama ambavyo nafahamu nyimbo zake nyingi sana za Bahati Bugarama zimetokea kwenye mikono ya huyu mwamba anayekwenda kwa jina la Simon Danger, na hapa yuko na Simon Danger hii leo.
Nitanage Bahati Bugalama. Ulu utogwa nitanage Malenga wa Kanda ya Ziwa.
Anasema niite Bahati Bugarama, ukipenda niite msanii wa kanda ya Ziwa. Yaani mimi ndiye msanii mkubwa peke yake kanda ya Ziwa Victoria. Hapa ndivyo anavyomaanisha.
Lelo nituje nzwi nano mbuwe lelo bagosha. Atulekejesha abantu tulilwano bagosha.
Bahati Bugarama anasema leo nipige magoti ni muombe Mwenyezi Mungu, nipige magoti ni muombe Mungu wetu atusamehe, tunateseka sana jamani.
Niko na Simoni Danger. Tumetoka mbali bwana.
Bahati Bugarama anasema tuko na Simoni Danger, tumetoka mbali bwana. Yaani hapa Bahati Bugarama anamkubali Simoni Danger. Simoni Danger ni nani? Simoni Danger ni producer ambaye ameanza na Bahati Bugarama kipindi cha nyuma. Yaani Simoni Danger amehusika kwenye kumfanya Bahati Bugarama awe hivi tunavyomuona. Ndiyo maana sasa hapa anasema Bahati Bugarama, niko na Simoni Danger, tumetoka mbali bwana. Ni kama anamappreciate, anamkubali, anamsifia kwa kazi zake nzuri ambazo anazifanya Simoni Danger. Nimesema huku mwanzoni pia kwamba kuna jamaa hapa anaitwa Simoni Kakora. Ni moja ya watu ambao wanafanya vizuri kwa mambo mengi. Ametengeneza familia kubwa kama hii hapa ya Banunguli. Ni kipawa ambacho ako nacho. Ni watu ambao wanastahili kupewa shukrani moja kwa moja, hata kama sio fedha. Ukisema tu kwamba huyu jamaa namkubali, anafanya vizuri, Mungu anatengeneza namna ya kumpa sapoti kwenye kile anachokifanya. Sio kwamba wewe ndio utampa pesa, Mungu atatengeneza njia ya kumpa fedha yeye kwa sababu ya wewe tu kutamka lile neno kwamba jamaa anafanya vizuri. Mungu si yupo na anasikia, anatengeneza mazingira ya huyu mtu kupata baraka kwenye maisha yake.
Baba Mungu ule mumbi wapye kishile hawelelo shibumba bebe.
Bahati Bugarama anasema, Baba Mungu, wewe ndio muumbaji wa kila kitu ambacho kiko hapa kwenye hii dunia. Wewe ndiye muumbaji wa kila kitu ambacho kinaonekana kwenye hii dunia.
Iseyi baba oyibumba bebe. Shineli kulo libumba bebe.
Bahati Bugarama anasema, mbingu na nchi umeumba wewe, mbingu na nchi vyote umeviumba wewe Mungu, anasema Bahati Bugarama.
N'abantu baba otumba bebe.
Bugarama anasema sisi binadamu umetuumba wewe Mungu, lakini hata hawa wanyama na wenyewe umewaumba wewe Mungu. Binadamu na wanyama wote tumeumbwa na Mungu, anasema Bahati Bugarama.
Na manyanza okabumba bebe.
Bahari pamoja na maziwa yote umeyaumba wewe Mungu wangu, anasema Bahati Bugarama.
Unini naliyubona ulu mambo kulema no baba. Unini naliyubona ulu mambo kulema no mayo. Eshitale kunomba Mungu. Eshitale kunomba Mungu. Inguno ng'weyi uyo watuzumba.
Bahati Bugarama hapa anasema yeye anavyoona mambo kama yataenda mlama, mambo kama yatakuwa ni magumu kiasi cha kushindikana, baba, mama pamoja na wadogo zangu, mambo kama yatakuwa ni magumu kiasi hicho, ukaona kabisa yani umefikia hali ya mambo kushindikana, umuombe Mungu peke yake, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Usitegemee kitu kingine, muombe Mungu kama mambo yamekuwa magumu kabisa upande wako. Usiombe kitu kingine, muombe Mungu peke yake, anasema Bahati Bugarama.
Bagosha, hey. Iliyo shika sehemu baba bangi twaluha gete abanhu bagosha.
Bahati Bugarama anasema kuna muda mwingine inafikia shida zinakuwa zimezidi kabisa, unateseka mpaka mwisho kabisa jamani. Kuna muda inafikia hatua unateseka vya kutosha, analalamika Bahati Bugarama.
Wibuja, igete uwelelo twanguba kishi bagosha.
Bahati Bugarama anasema pindi mambo yanapokuwa magumu kabisa upande wako, unaanza kujiuliza, hivi Mungu nimemkosea nini mimi?
Hene tumanile tukahuba, twinhwe azabu hene. Jiliho azabu jingi jikabonekanaga giti jawiza. Aliyo azabu jabubi gete abanhu jatwinha buhabi.
Bahati Bugarama anasema ukianza kujiuliza, kwanza utakiri kwamba tulimkosea Mungu na akatupa adhabu, lakini kuna adhabu zingine ni ngumu kabisa, lakini huwa zinaonekana za kawaida, na adhabu hizi ndizo zilizosababishia umaskini, anasema Bahati Bugarama. Tuendelee kumsikiliza.
Giti azabu yilya, ili lya azabu nhale no bagosha.
Bahati Bugarama anasema mfano adhabu ya kula. Kula ni adhabu na sio jambo dogo. Kula ni adhabu kabisa ambayo tulipewa na Mungu. Analalamika Bahati Bugarama kwamba hata kula ni adhabu kabisa.
Hey. Ulu ukija ukulya uche, ulu uhaya ulye naho mpaka utumame.
Bahati Bugarama anasema ukiacha kula unakufa. Ukitaka kula lazima ukafanye kazi. Kula ni adhabu kama adhabu zingine, analalamika Bahati Bugarama.
Bora ukoga hene nduhu shida.
Bahati Bugarama anasema bora kuoga penyewe hakuna tatizo.
Ukoga nulu ukaleka, abanhu bakuyuyomba du, iyene iyi nayo nyafuye, sawa iluli mhola.
Bahati Bugarama anasema kuoga hata kama ukiacha, watu watakuwa wanazungumza kwamba huyu naye ni mchafu, ni sawa, lakini uko salama.
Ili lilya lene lazima. Banhu ililya labinha buhabi.
Bahati Bugarama anasema chakula kwenyewe ni lazima, kula kwenyewe ni lazima, na swala la kula ndiyo limesababisha watu kuwa maskini. Umaskini umesababishwa na jambo la chakula. Chakula kinasababisha umaskini kabisa, anasema Bahati Bugarama.
Degelekaga sana ingano ja ng'wanoko baba, Eli Maduka ng'wana Kazimili, namhala na tena gwa kukuwila baba. Degelekaga ingano ja ng'wanoko.
Bahati Bugarama kwa hapa anamwambia amsikilize sana babake Elias Maduka mwana Kazimili. Huyu ni babake mshauri, baba yake mshauri. Akipata changamoto yoyote, akimpigia simu huyu mzee, anampa maelekezo, changamoto inapungua. Anamsalimia baba yake na anamwambia asikilize nyimbo za mtoto wake. Hapo ndivyo anavyomaanisha.
Bangi abanhu baliluha, usanga munhu amo aliluha nulu na masata.
Bahati Bugarama anasema watu wengine wanateseka, unamkuta mwingine anateseka na magonjwa maskini, anasema Bahati Bugarama.
Na makoye duhu mingi gete.
Mwingine unamkuta ana shida na matatizo mengi kabisa yasiyoisha, anasema Bahati Bugarama.
Bahati Bugalama hapa anasema wengine wanalala njaa baba yangu, wengine wanalala bila kupata chakula kabisa, wanateseka baba yangu. Analalamika Bahati Bugalama.
Bangi balilya bikuta baba.
Bahati Bugalama kwa hapa anasema wengine wanakula mpaka wanashiba baba yangu, wakati wengine wanalala njaa kabisa. Analalamika Bahati Bugalama.
Bangi balilalila baba.
Bahati Bugalama bado anasema wengine wanalala njaa, Mungu wangu.
Bangi balilya bikuta bashiponekeja na mfa.
Bahati Bugalama anasema wengine wanakula wanashiba, vingine wanavimwaga, vingine wanatupia mbwa. Anasema Bahati Bugalama.
Bangi balikoya no baba na masata.
Bahati Bugalama anamwambia Mungu kuna wengine wanateseka na magonjwa yasiyopona, wengine wanahangaika kabisa, Mungu wangu.
Bangi tuliluha no baba na buchoji.
Bahati Bugalama anasema wengine wanateseka, wengine tunateseka kwenye kutafuta mali, wengine tunahangaika kutafuta maisha baba yangu. Ukumbuke Bahati Bugalama mwanzoni wa wimbo alisema anapiga magoti kumwomba Mungu wetu ili aweze kutupunguzia adhabu pengine. Mpaka hapa bado amepiga magoti akiwa anaomba na kumulilia Mungu apunguze adhabu kwa wanadamu pengine, maana shida zimezidi mno.
E Mungu tulekejage baba, otuumba bebe.
Bahati Bugalama anasema Mungu tusamehe baba yangu, maana umetuumba wewe, tusamehe Mungu wangu, tusamehe Mungu wetu.
Tulekejage Mungu watutula bebe aha welelo.
Bahati Bugalama anasema tusamehe Mungu wetu, wewe ndiye uliyetuweka kwenye hii dunia, tusamehe Mungu wetu.
Pye jili ha welelo Mungu ochibumba bebe. Tulekejage welelo toluha no.
Bahati Bugalama anasema kila kitu kilichoko kwenye hii dunia umekiumba wewe Mungu, tusamehe baba yangu, sasa tumeteseka vya kutosha, tusamehe Mungu wangu tafadhali, tunakuomba tusamehe.
Ni Biblia ikayomba ulu udegeleka Biblia iyombile, samehe saba mara 70. Tulekejage welelo.
Bahati Bugalama anasema hata maandiko matakatifu kutoka kwenye Biblia yanasema samehe saba mara 70. Tusamehe na sisi Mungu wangu, tusamehe tafadhali, tunakuomba.
Tulekejage Mungu.
Tusamehe Mungu wetu.
Na hangi umane giki nulu ukalima mu shilugu, lazima ulimile ni ngese, aliyo mbolela. Ulu ugaleka guchilamo.
Bahati Bugalama ameguna kwa dharau. Naomba niwekee kabisa nani hapa. Yaani Bahati Bugalama hapa ameguna kwa dharau. Hem, twende tukamsikiliza alivyoguna kwa dharau. Msikilize hapa.
Hey.
Sikilize tena.
Hey.
Baada ya hapo akasema, ukumbuke hata kama ukilima kwenye rutuba, hakikisha unapalilia. Usijidanganye kwamba umelima kwenye rutuba eti usipalilie. Tofauti na hapo yanafia humo mazao yako. Yaani hapa, hebu msikilize.
Hey. Na hangi umane giki nulu ukalima mu shilugu, lazima ulimile ni ngese, aliyo mbolela. Ulu ugaleka guchilamo.
Bwana, kwenye hii verse bana, Bahati Bugalama amehama kwenye wimbo, hayupo kabisa kwenye wimbo, kwenye hiki kipande hayuko kabisa kwenye wimbo, yani anapeleka ujumbe kwa watu fulani hivi. Yani hapa ni mpaka uwe na power fulani kuelewa ni kitu gani kinachozungumzwa hapa. Na naomba niache hivyo hivyo hii, tuendelee kusikiliza nyimbo yetu. Yaani kwa hapa, kwa wewe ambaye unatusikiliza na wewe ni mshabiki wa Bahati Bugalama, ni mshabiki wa nyimbo zetu za asili, hiki kipande hakihusiani na wimbo kwa ujumla. Hiki kipande ni kama anapeleka salamu kwa watu fulani, si unajua, usanii unakuwepo na mambo mengi. Kwa hiyo kwa hapa amelazimika kabananisha haka kipande kwenye hii ngoma angalau ili roho yake isuzike. Ni kama anawajibu watu fulani hivi, ila ni ndani kwa ndani, yani ndiyo maana ya usanii by the way. Tuendelee kumsikiliza Bahati Bugalama.
Nangishe nu Dokita Frank Mashini akiwa Katoro Buselesele.
Anajali sana Tiba Bora. Degelekagi ngano ja nungule.
Bahati Bugalama amemsalimia mdau wake hapa, ni dokta yuko maeneo ya Katoro Buselesele hapo, anampa hai na anamwambia anatibu watu vizuri sana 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 kabisa.
Guku ng'wana Kahangala. Nakugisha guku, nigishije umayu ng'wana Ndakama. Ng'wanilela bing'we guku. Biya gete nduhu kumiba. Naliho guku nalitumama.
Bahati Bugalama bado anasalimia ndugu zake pamoja na babu zake, mama zake pia, anawaambia hawezi kuwasahau na anawahakikishia kwamba yeye bado yupo na anapiga kazi, hapelei hata kidogo.
Baba Mungu uli mumbi wa pye, pye shili ha welelo shibumba bebe.
Bahati Bugalama amerudi kwenye ile verse ambayo tumekwisha kuitafasiri huko nyuma, so kama haujaelewa unaweza kurudi hapo ukaendelea kumsikiliza. Itemo Itemo ndio jina langu. Karibu sana popote pale ulipo, unaweza kuzungumza sisi moja kwa moja kwa 0757177077. Dondosha komenti yako hapo chini pia kwenye Itemo TV hapa, na baada ya hapo sisi tutakufuatilia.
Isi iyi baba oyibumba bebe, pye ni ligulu libumba bebe, na banhu baba otubumba bebe, pye ni ndimu ojibumba bebe, na manyanza okabumba bebe. Unene naliyubona ulu mambo kulema no baba. Unene naliyubona ulu mambo kulema no mayo. Ishitale kunomba Mungu.
Asante sana Masali Mwanitaba, pande za Mbogwe, Geita, naamini uko karibu na sisi hivi sasa.
Ishitale kunomba Mungu, inguno wei uyo watuzumba. Namanile giki tukahuba.
Bahati Bugalama anasema ninafahamu kwamba tulikosea.
Twinhwa adhabu nu Mungu.
Baada ya Mungu kumkosea, tulipewa adhabu na Mungu.
Tuwilwa mu kuyucha.
Mungu alitupa adhabu ya kifo. Mungu alisema, "Mtakufa."
Na nghana twachile nghana. Hey.
Bahati Bugalama anasema, na ni kweli tumekufa kweli, tushakufa kabisa sisi.
Mpaka banhu nose bamanilile tu na mayanga boyile ukulila.
Bahati Bugalama anasema watu wamezoea kabisa kwamba waishafariki, wameshazoea kabisa, hata msibani hawalii siku hizi, waishazoea kabisa kwamba hawana lolote kwenye hii dunia, waishafariki, wamebakiza kuzikwa tu, waishazoea kabisa, hawana kabisa lolote kwenye hii dunia, waishazoea, hata hawalii kwenye misiba, wameshazoea kabisa.
Baliyulila ho bagehu duhu.
Bahati Bugalama bado anasema msibani siku hizi wanalia wachache sana, wachache, kwa sababu walio wengi wameshazoea kabisa kwamba safari ya maisha imeshakwisha kabisa, ni kama ndugu yao ametangulia tu, wao pia wako njiani, haina haja ya kulia. Wameshafariki moyoni mwao, wameshazoea kabisa, haina haja ya kulia, anasema Bahati Bugalama.
Ya, nulu munhu gukileba ng'wikubila hiyanga, ubuka munhu, tongeja giko munhu bagosha.
Bahati Bugalama anasema siku hizi hata kama chumvi ikipelea kwenye mboga ya msibani, mtu mmoja ananyanyuka na kusema, "Tuongezeni chumvi jamani." Ukumbuke kipindi cha nyuma, enzi za nyuma sana, zama za zamani, msibani walikula mboga ambayo haikuwa na chumvi hata kidogo, yani ilikuwa haiwekewi chumvi kabisa hata kidogo, yani ilikuwa haina chumvi kabisa. Walikuwa wanaita masuku, msiba walikuwa wanaita masuku. Yani masuku ni kitu ambacho hakina ladha yoyote, yani ni kitu kibaya sana ambacho hakina ladha, yani hakitamanishi yani. Hivyo ndivyo ilivyokuwa zamani. Tuendelee kumsikiliza Bahati Bugalama.
Na banhu toyile ukulala bagosha, makingo duhu ubukaga, onjaga kuchola. Yeniyo adhabu ilya.
Bahati Bugalama anasema hata sisi binadamu siku hizi hatulali, hatulali hata kidogo. Mapema kabisa alfajiri, unavyokuwa unasikia makingo ni alfajiri. Anasema mapema kabisa hiyo makingo ambayo ni alfajiri, unakuwa umeamka kwenda kutafuta maisha. Hiyo yote ni adhabu ya chakula, hiyo yote ni adhabu, unapambana ili uweze kupata chakula, anasema Bahati Bugalama.
Azabu ili azabu ntale no bagosha, yatwinha buhabi.
Bahati Bugalama anasema adhabu ya kula ni adhabu kubwa sana. Hiyo adhabu ndiyo imesababisha umaskini. Kula ni adhabu kubwa kuliko adhabu zingine.
Bangi mpaka bayomba kwa siku milo mitatu bagosha.
Bahati Bugalama anasema wengine utasikia wanasema eti kwa siku ni lazima milo mitatu. Inakuwaje hii jamani?
Kanza lingi hamo ulisagala duhu, ukwita kinehe?
Bahati Bugalama anasema wakati hayo yanazungumzwa, wewe wakati huo uko vibaya mno na hauna namna ya kufanya.
Adhabu kubwa sana.
Bahati Bugalama anasema kula ni adhabu kubwa sana, pengine ni kubwa kuliko adhabu zingine.
Nitanage Bahati Bugalama. Ulu utogwa nitanage Malenga wa Kanda ya Ziwa. Niko na
Anasema niite Bahati Bugalama, ila ukipenda mwite msanii wa